Kaunti ya Nairobi inapendekeza kutoza ada ya kuegesha magari kwa kila lisaa limoja tofauti na ada iliyopo kwa sasa ya kulipia kuegesha siku.
Haya yanajiri huku halmashauri ya jiji la Nairobi ikipendekeza shilingi 100 kama ada ya kuegesha magari katikati mwa jiji la Nairobi chini ya lisaa limoja.
Na kama ripoti Fiona Kenga, kaunti pia inalenga kuanza kutoza ada za kuegesha magari katika maeneo ya makazi kwa kuwatoza shilingi 600 watakazolipia kila mwezi.
Halmashauri ya jiji la Nairobi imependekeza shilingi 100 kama ada ya kuegesha magari katikati mwa jiji la Nairobi, huku shilingi 75 ikitozwa magari yaliyoegeshwa nje ya CBD chini ya lisaa limoja. Vilevile shilingi 50 na 40 zitatozwa kama ada ya kuegesha magari katika maeneo yote mengine na majumba ya kibiashara mtawalia chini ya lisaa limoja. Mapendekezo ya sera hiyo ya kuegesha magari yanalenga kuondoa tiketi za kuegesha magari katikati mwa mji wa Nairobi na kutoa tiketi za kuegesha magari kwa wanaoegesha magari nje ya jiji kwa 6,000 kwa mwezi. Kaunti ya Nairobi imeeleza kuwa hii ni kati ya mikakati ya kuleta mabadiliko katika sekta hiyo na pia kuongeza mapato ya jiji. Jiji la Nairobi litadhibiti uegeshaji magari katikati mwa jiji na vituo vya kibiashara kati ya saa 2 asubuhi hadi saa 2 usiku na kudhibiti uegeshaji wa magari katika maeneo mengine kati ya saa 2 asubuhi na saa 12 jioni. Zaidi, sera hiyo pia inapendekeza asilimia 2 ya maeneo ya kuegesha magari kwa watu walio na ulemavu na kuweka maeneo ya kuingizia moto magari yanayotumia stima. Zaidi, kaunti imetaja kuwa itaboresha teknolojia yake ili kuwezesha maafisa wake kutambua magari ambayo hayajalipia ada zake za kuegesha magari na yale magari yaliyoegeshwa katika maeneo yasiyostahili. Kando na kudhibiti ada za kuegesha magari katikati mwa mji, kaunti pia inalenga kuanza kutoza ada za kuegesha magari katika maeneo ya makazi ya watu kwa kuwatoza pesa kidogo na kuruhusu wanaoishi nje ya jiji kununua tiketi za kuegesha magari watakazolipia kila mwezi. Hata hivyo, seneta wa Nairobi Johnson Sakaja amepinga vikali hatua hiyo, akiitaja kuwa itakayowaumiza wakazi wa Nairobi. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.